Bana, leo ni siku nzuri kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, tunakualika kwanza Sabasaba kwa ajili ya kupata bidhaa nzuri za Banko ambao wao ndio wanatupa nguvu ya sisi kuzungumza habari nyingi za michezo na burudani. Banko bwana, kupitia msimu huu wa Sabasaba umeamua kushusha bei ya magodoro yao yote kuanzia Banko Royal, Arusha Deluxe, Victoria pamoja na magodoro ya Super Banko yote yameshushwa bei. Na unayapataje? Fika kwenye banda la Sabasaba kwenye njia ya biashara, jengo lao ni namba E400. Ukifika hapo bwana, utakuwa umepata bidhaa bora kutoka Banko. Hakika Banko, best quality mattress. Dominic SALAMBA, uko vizuri bana?
Mimi niko vizuri kabisa.
Banko umetukutanisha na Banko leo amefanya tu enjoy kwenye maeneo haya ya Sabasaba. Kwanza tunawapongeza, alafu tunapiga stori zetu zile ambazo tumeziandaa za michezo na burudani. Taarifa kubwa bwana ni kuhusiana na BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Wametoa taarifa ambayo watu wengi imewachanganya kweli kweli, baada ya kueleza kwamba kwenye kugombea nasa nafasi ya urais wa TFF bwana Karia ni kana kwamba amepoteza sifa, kwa sababu yeye ameongoza kwa vipindi vya miaka minne minne mara mbili, haruhusiwi kugombea tena kwa kipindi cha tatu. Hii imekaje Dominic SALAMBA? Kwa sababu kama sifa watu washamwagia endorsement za kutosha kabisa.
Nafikiri ni utaratibu, ujue hivi vyama vya michezo vyote lazima viweze kurelay na miongozo ambayo inapatikana kwenye Baraza la Michezo Tanzania.
Yes. Okay.
Unapozungumzia BMT, maanake hiki ni chombo cha kitaifa cha kiserikali ambacho kazi yake ni kuhakikisha kwamba kinakwenda kutengeneza muunganiko au kutafuta msawazo baina ya katiba, kanuni na sheria za vyama mbalimbali ambavyo viweze kwenda kumiti na matakwa ya serikali.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kazi yao kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo kama utakuwa na chama cha kuogelea, chama cha ngumi, kila chama ambacho uko nacho, wao kazi yao ni kuhakikisha, je, yale ambayo mmewekea na mmekubaliana yanakwenda kupata misingi na kanuni na matakwa ya nchi husika. Kwa hiyo katika miongoni mwa taratibu zao au sheria zao kuna kipengele cha uongozi, na walijua kabisa kwamba kama utashindwa kuwa makini katika kudhibiti hii miongo ya kiuchaguzi, maana yake ni rahisi kuweza kwenda kutokea vurugu katika vyama mbalimbali. Watu wakaingia katika vyama wakaweza kudominate, wakafanya kama ni mali yao, mtu akaingia akataka aishi kama ni mfalme wa milele, wakaona hapana.
Okay.
Kwa hiyo wakaamua kutengeneza taratibu ambazo kwanza kwenda kutoa demokrasia, lakini kutoa uhuru wa wanachama kuweza kugombea, kwa maana kwamba kuchagua na kuchaguliwa.
Yeah.
Kwa hiyo miongoni mwa sheria zao zipo wazi kwamba kama chama whether ni cha mpira wa miguu au ni cha basketi na kitu chochote kile, wamepanga utaratibu wao wa uchaguzi, wataamua kwenda kwa miaka mitatu.
Okay.
Maanake kiongozi anakuwa na sifa kugombea katika awamu tatu, kwamba anaweza kugombea awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu.
Yes, awamu ya pili na awamu ya tatu.
Kwa jumla atakuwa na miaka 9 ya kiongozi kama atapata bahati ya kuchaguliwa katika muda huo wote.
9, okay.
Lakini pia kwa wale ambao wana mihula ya miaka minne minne kama ambavyo liko shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, maana yake utakuwa uende mara ngapi? Mara mbili, kwa maana ya miaka 8.
Mara mbili, okay.
Sasa ukiangalia Karia aliingia tarehe 12 mwezi wa 8 2017, ilikuwa awamu yake ya kwanza.
2017, yes.
Kwa hiyo akakaa akaenda mpaka tarehe 21 ikawa maliza kipindi cha kwanza, then pia akaingia tena kwa miaka mingine minne ambayo inakwenda kutamatika 25 mwezi wa 8 na kufanya tayari awe amekamilisha miongo miwili na kukosa sifa sasa ya kuweza kugombea katika muongo wa tatu.
2021. Yes. Yes. 2025, yeah. Miwili.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kanuni ambazo ziko wazi kwa maana BMT, na kuna kipindi nilikuwa nafuatilia kuweza kuona kwamba baada ya TFF kukaa na wakafanya mkutano mkuu, walikuwa wanataka wabadilishe katiba na utaratibu wao waende kwenye mihula mitatu, lakini haikuweza kufanikiwa kwa sababu BMT hawakuweza kuipitisha.
Ndio. Okay.
Kwa bado manake katiba ambayo wameitumia sio halali kwa sababu tayari haikupata baraka za nani, za BMT.
Za BMT.
Kwa binafsi nafikiri ni jambo liko wazi na hiki chama ambacho kipo wazi, ni wakati sasa wa Karia kuweza kuona haya ambayo yanaendelea na pengine kuweza kuruhusu wengine. Ndio maana binafsi nishangaa baada ya kuona kwamba anachukua fomu tena na kuenda kugombea tena, huku nikijua kwamba ni kinyume na taratibu ambazo kwa mfano BMT ambazo nakuwa ameweza kutupatia.
Sasa kama haya yote yanajulikana na taratibu zimewekwa, kwa nini Karia aliamua kuchukua fomu kwa mara nyingine tena? Watu wengi wanajiuliza maswali, kwa nini kama taratibu zipo na yeye ni kiongozi, tafsiri yake anazifahamu, kwa sababu wakati anakwenda TFF anapata madaraka alizifahamu hizo taratibu. Kwa nini sasa amefikiria kuvunja taratibu? Kwa sababu kama ilikuwa inafahamika taratibu ni misimu minne, kwa maana miaka minne mara mbili, na yeye umeshamaliza, pisha wengine, kwa nini yeye bado pia amejiingiza? Watu wanajiuliza.
Nafikiri Lei kwenye taratibu za kafu, ukienda na kwenye kamiti zake, wao kule waliongeza na kuwa na miongo mitatu, kwa maana unaweza ukaenda katika awamu tatu. Sawa, ni kafu. Kwa hiyo nafikiri walitaka kutumia ile system waweze kuja kuirejesha huku na yeye atafute muhula wangapi?
Okay.
Muhula watatu.
Muda wa tatu.
Lakini ifahamike kwamba katiba zote, michakato yote ni lazima iweze kupitishwa na BMT.
Yes.
Ndio maana hata vilabu unapokwenda kuchange kufanyika mabadiliko ya katiba lazima yaende BMT kuweza kwenda kupata baraka, huwa kama ni muongozo halali ambao mtakwenda kuutumia.
Sawa.
Kwa hiyo hiki ambacho wao walikifanya na wajumbe wa mkutano mkuu ambao walikuwa wamekutana, kwa maana ile kamati yao, na wakaweza kuridhia, yalikuwa ni maridhio ya ndani ambayo hayakupata baraka kwa mujibu wa nini, wa BMT.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa mantikio ni maridhiano ambayo sio rasmi.
Okay.
Ili yaweze rasmi ni lazima, kwa sababu sio kila ambacho kinatokea kwenye kafu, kinatokea kwenye FIFA lazima kije kutumika wapi? Katika nchi yetu au kwenye nchi nyingine. Kila nchi ina utaratibu wake ambao umejiwekea kwa mujibu wa miongozo na malengo alionayo.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kwa sisi hapa bado hatujafikiria kuweza kuongeza muongo wa tatu, hasa kwa wale ambao wanakwenda kwa miaka 4.
Watatu, okay.
Kwa hiyo nafikiri itosha kusema kwamba hata kama wajumbe walikuwa wako tayari kuweza kumpa nafasi ya yeye ya kuweza kuendelea, ili walikuwa wako sahihi, kwa maana ni utashi wao na malengo yao, lakini je, hiko wanachokifanya kinakwenda kuakisi kanuni zipi na kinakwenda kumiti wapi kwa mujibu wa vigezo ambavyo BMT wameweza kuviweka. Kwa hiyo nafikiri jambo la kwanza ilikuwa ni wao kuandaa utaratibu wa awali, pia kwenda kuomba BMT waweze kupitia, na kama wangeridhia, manake ingeweza kuwa ni uhalali sasa na kuweza kuhama kutoka kwenye miongo miwili kwenda kwa miongo mingapi?
Yes. Miongo mitatu.
Mitatu. Yeah.
Bana, sasa hapa kuna maswali mengi pia wadau. Dominic SALAMBA, unaweza kutusaidia kwa ajili ya kutupa ufafanuzi mzuri. Baadhi ya wadau wanajadili, wanasema kwamba sasa BMT kazi yao si kupitisha tu, kwa nini wasilipitishe ili liende ili Karia rejee tena? Au na wao wanataka waingilie sasa mpira wa miguu, kwa sababu BMT nao ni serikali, ama inaingia hapa kuingilia mpira wa miguu. Sasa hapo ukitazama vizuri kuna mwingiliano wa mpira wa miguu na serikali, ama BMT wao wamesimama sehemu yao na wako salama kweli kweli mpaka sasa.
Ujue watu wanachanganya ule usela ambao umekuwa ukitumika katika kufanya maamuzi mbalimbali ambayo kimsingi yanakuwa ni nje ya kanuni na taratibu.
Yes.
Kuna vitu vingi tulivishuhudia ambavyo ukiviangalia haviwezi kumiti kanuni ambazo tuko nazo, lakini watu walikuwa wanapitisha.
Okay. Okay.
Yaani kuna wakati tunachukulia mazoea au wakati mwingine mnaita hiyo busara ili vitu viweze kwenda.
Yeah. Ndio.
Unapozungumzia BMT haipo tu kwa ajili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, yule ndio kama ni watchman, sawa, wa vyama vyote vya michezo ambavyo vinazunguka na sanaa katika nchi yetu. Wako pale, wao wanakuwa wanaangalia kwa namna moja ama nyingine.
Ama nyingine, okay.
Kwa hiyo sio swala tu la kupitisha, ni lazima uangalie effect ya hilo jambo inakwenda kuwa na impact gani katika jamii, lakini pia ni kuna msukumo gani ndani yake ambao unaweza kutoka.
Okay.
Mabadiliko yanaweza yakatokea, lakini haiwezi kutokea mabadiliko kwa sababu tu ya mtu fulani aweze ku be favored. Hapana, mabadiliko yanatokea kutokana na utashi na demand ya wakati husika kulingana na matakwa ya jamii wakati husika.
Yeah, yeah.
Bado hatujafikia hatua kwa mujibu wa mpaka saizi wa kuwa na kiongozi ambaye anaweza kutoka katika miongo mitatu. Ukiangalia hata kwa upande wa urais wa nchi yetu bado tupo kwenye miongo miwili tu mtu anakaa viongozi wetu, na viongozi ambao ukiangalia wanafanya vitu vikubwa sana vya maendeleo na wao ndio wana project kubwa za nchi, lakini bado tunapatia miongo mingapi?
Yeah. Miongo miwili. Yes. Yes.
Miwili, kwa maana miaka 10.
Miongo miwili.
Wewe tu chama shirikisho dogo la mpira, kwa nini utake miaka mitatu? Unanielewa sijui? Kwa jambo pia la kujiuliza, kulikuwa kuna lazima gani?
Yes, nakuelewa vizuri.
Kuna watu wengi washapita. Kwa hiyo nafikiri cha msingi ni jambo jema ni watu kuamua kufuata taratibu na miongozo tulionao.
Okay.
Na hii sheria sio tu ipo kwa ajili ya TFF, ni vyama vyote na utaratibu uko wazi na hujawekwa baada ya Karia kugombea, upo na umeendelea kutumika siku hadi.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi.
Bila kusahau Photo Magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say